Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ameifanya Harmonize Konde Boy. Hii bwana ni kufuatia posti ambazo ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba kumekuwepo na issue fulani hivi kama vile ushindani. Kumekuwepo na ushindani wa hali ya juu. Sasa Harmonize anataka kumaliza matatizo kwa kuachia video ya ngoma yake ya BAHRESA. So kama unakumbuka vizuri, nikikupa kama flashback ya jinsi matukio yalivyokuwa tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia sasa hivi, ni kwamba bwana Harmonize, kama unakumbuka vizuri bwana, alitangaza kwamba atafanya tamasha ambalo litakuwa linakwenda kwa jina la Afro East Carnival. Na tamasha hili Harmonize bwana alitangaza tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2022, ambapo Harmonize bwana aliahidi kwamba atafanya tamasha ambalo litawahusisha wasanii wengi kutoka almost Afrika Mashariki yote, kutoka Afrika Mashariki nzima. Ni kwamba Harmonize aliahidi kwamba atakusanya wasanii kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anafanya nao kazi katika stage moja na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile kitu kingine ambacho amekizungumza, kitu kingine ambacho alikizungumza au lengo na dhumuni la Harmonize kufanya hivyo na tamasha hilo kulipa jina la Afro East, kama kitu ambacho labda watu wengi sana hawakukizingatia au labda kiliwapita, ni kwamba lengo la Harmonize kuita tamasha lile Afro East ni kwamba alikuwa anataka kuupa jina. Hiyo ni vision ambayo yuko nayo Harmonize kwa muda mrefu. Ni kwamba anataka kuupatia jina mziki huu hapa wa Afrika Mashariki kwamba uitwe Afro East. Ngoja nikuelezee bwana, ukizungumzia swala zima la Afrobeat, ukizungumzia Afrobeat, Afro Pop na vitu vingine kama hivyo, hapo moja kwa moja ukisearch tu ile Afrobeat zinakuja ngoma za Kinigeria. Ukisearch jina tu sehemu yoyote ile katika streaming platform au YouTube, ni kwamba ukisearch Afro au ukisearch Afrobeat zinakuja ngoma za Kinigeria, kitu ambacho Harmonize ameona kama vile sio sawa, na ni kwamba hiyo Afrobeat ni kama vile ni mziki ambao umedominate zaidi upande wa Afrika Magharibi, na ngoma zao ndio zinatambulika zaidi kwa genre hiyo ya mziki ya Afrobeat. Lakini kitu ambacho alichokuwa nacho Harmonize kichwani kwake ni kwamba alikuwa anatamani sana mziki wa Afrika Mashariki uwe na jina lake, mziki wa Afrika Mashariki uwe na genre yake. Nikisema genre nazungumzia zile R&B, hip hop, pop, Afro pop, K-pop zile za Korea na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize alikuwa ana wish kwamba mziki wa Afrika Mashariki uwe na genre yake ambayo iitwe Afro East. Bwana, hilo ndo lengo la Harmonize kuamua kuintroduce au kupromote. Sasa hivi yuko katika hiyo kampeni ya kupromote Afro East itumike kama genre ya mziki wa kutoka Afrika Mashariki. Na hata siku ile alipofanya conference ni kwamba pia alizungumzia swala hilo hilo. Kama ulicheki conference, maana tulipost hapa conference yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia Harmonize aligusia mada hiyo hiyo, issue nzima ya mziki wa Afrika Mashariki ufahamike kwa jina hilo la Afro East. So ndio hiyo ilikuwa sababu kubwa kabisa, ni moja kati ya promotion ya mziki huo, ambapo Harmonize akaamua kuandaa tamasha ambalo litashirikisha wasanii wa Afrika Mashariki nzima, ambao akalipatia jina hilo la Afro East Carnival, kwa lengo ambalo nimetoka kuelezea hapo awali. Na of course tamasha hilo bwana lilifanyika, lakini kwa namna moja au nyingine tukaona Diamondplatnumz naye pia akatangaza kwamba ana mpango wa kuachia EP yake siku moja kabla ya tamasha hilo. Yaani yeye Harmonize alitangaza kwamba atafanya tamasha hilo tarehe 5 awali. Harmonize akasema, Diamond yeye akasema kwamba anataka kuachia EP yake mnamo tarehe 4. Watu wakahisi kama vile Diamond anataka kuvuruga upepo wa tamasha la Harmonize na vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye baada ya kuona kwamba Harmonize anaendelea na movement zake, Diamond akahamisha tarehe mpaka tarehe 11. Lakini Harmonize naye pia alikuwa na backup plan, alikuwa na plan B ya kufanyia backup hiyo plan yake ya kwanza kabisa ya kufanya tamasha, ambapo baada ya kuona kwamba Diamond naye pia ametangaza kwamba ana mpango wa kuachia EP yake siku moja kabla ya show yake ya Afro East Carnival, ni kwamba Harmonize akatangaza kwamba ana mpango wa kufanya ngoma, kuachia ngoma ambayo itakuwa ni ngoma ya kipekee, ngoma itakuwa ni kali, ngoma ambayo itakuwa ni inspirational kwa vijana. Akasema kwamba ngoma hiyo itaitwa BAHRESA. So naye pia Harmonize akatangaza kwamba ataachia tarehe ile ile 4 ngoma yake ya BAHRESA. Sasa bwana, hiyo issue ni kwamba Diamond ikabidi ahamishe ikabidi Diamond ahamishe hiyo tarehe kuanzia kutoka kwenye tarehe 4 ambayo ilikuwa ni siku moja kabla ya tamasha la Afro East Carnival la Harmonize, akasema kwamba ataachia EP yake mnamo tarehe 11. Harmonize na yeye pia baada ya kumaliza tamasha lake watu wakawa wanasubiria ngoma yake ya BAHRESA, hakuiachia siku ile, akasema kwamba na yeye pia ataiachia the tarehe ile ile ambayo ametangaza Diamond, tarehe moja baada ya Diamond kuachia EP yake, ni kwenye tarehe 12 ndo angeachia, na kweli akafanya hivyo, akaja kuachia siku ya tarehe 12, siku moja tu baada ya EP ya Diamondplatnumz ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la First of All au 4 kuachiwa. EP ya Diamond ilikuwa na ngoma 10, lakini katika baada ya kuachia hizo ngoma 10 ni kwamba Harmonize naye pia akaja akaachia ngoma yake moja inayokwenda kwa jina la BAHRESA. So mpaka sasa hivi tunayo audio vision iko public, kila mtu anaweza kacheke, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimempa stunt kubwa sana Harmonize na watu wamekuwa wakimzungumzia sana kuhusiana na hiyo idea yake ya BAHRESA. Lakini tuliona pia Rayvanny naye pia alikopi hiyo idea, na yeye pia akasema kwamba ataachia kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Bill Gates. So ikawa ni controversy fulani hivi nzito, mambo yakawa ni mengi, lakini all in all mwisho wa siku ni kwamba ndo hivyo, huku EP imeachiwa, Diamond anazidi kufanya promotion, na hata juzi tu katika interview ambayo alifanya pale Wasafi akadondosha vijembe kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, lakini still Harmonize naye pia anaendelea na movement zake, na hivi karibuni bwana amewaahidi mashabiki kwamba siku ya leo ataachia video. Siku ya leo ataachia video, lakini pia vile vile huku naye pia Diamondplatnumz alishaahidi kwamba zile ngoma ambazo zipo katika EP yake zote tayari zimeshashutiwa video. Hayo ni mambo ambayo aliahidi mtu mzima Diamondplatnumz. Alidai kwamba katika ngoma zile 10, ambazo katika hizo ngoma 10 kuna kolabo takriban 5. Na hiyo imevunja rekodi kuwa EP ya kwanza kabisa kwa hapa Tanzania kuwa na ngoma nyingi kiasi hicho. Kuna ngoma 10, yani Tanzania album. Sasa katika hizo ngoma 10 bwana Diamondplatnumz bwana ameahidi kwamba video zake zote zimeshashutiwa. Sasa hayo huku pia Harmonize na yeye pia ameshaahidi kwa mashabiki kwamba tayari video ya wimbo wake wa BAHRESA imeshashutiwa, hivyo basi ataachia muda wowote kuanzia hivi sasa. So Harmonize bwana kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika kabisa, ameannounce au ametangaza kabisa wazi kwamba Harmonize hapa ameandika kwamba BAHRESA video tomorrow. Ameandika tu hivyo, alafu akaweka pale emoji ya mtu kama vile emoji fulani hivi ya mtu kama amevaa barakoa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na pia vile vile bwana tumecheki kuna mtu pale ameitaga, kuna account pale ameitaga, ambapo tumecheki hiyo account tumekuta pale wameandika kwamba shots by me, one frame BAHRESA. Kuna mtu ambaye ni director ambaye ameshoot hiyo video ya BAHRESA, na yeye pia ameannounce pia kwamba Harmonize bwana anakuja na hiyo ngoma, yani ngoma hiyo bwana inakuja hivi karibuni, as soon as possible. Ni kwamba ngoma ya BAHRESA bwana itaachiwa. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Harmonize Konde Boy wajiandae tu, wafahamu kwamba Harmonize bwana anakuja na ngoma hiyo ya BAHRESA hivi karibuni. Bwana mambo ni moto kweli kweli. Harmonize bwana anazidi kutisha na kufanya mabalaa huko mitandaoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuambia unazungumziaje ujio wa ngoma ya BAHRESA ya Harmonize video baada ya audio kutoka, na kama audio umeicheki au umeisikiliza tuambie umeionaje. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.